Umekuja. So, umekuja.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Okay, so, Otieno. Mama Nkari. Thank you very much, media fraternity, to avail yourself in such a distinct and crucial meeting, which is arranged by the CORD fraternity. Najua wengi wanauliza Kalonzo yuko wapi? Kalonzo just went to China the other day to discuss and review the constitution kuhusu marupurupu yetu ile tumekataliwa. Now we have few words which we are very concerned about the government. The government wanakatalia marupurupu ya the legends. Pesa ile mna suggest to believe it was agreed by the 200 and 442 member of parliament, na ilibaki tu kutia kidole. Alafu kijana Uhuru Kenyatta kuangalia namna hii, anasema ati hawezi tia kidole, ati akitia kidole anatuonga, ati ndio twende retire. Sisi hatuendi retire. Raila Odinga aende retire ng'o. Hiyo pesa hata mkikatalia sahihi, it is ni kama kuweka pesa kwa bank, inazaa, and it is doubling with the 20 digits. Hata ile siku mtaileta, lazima mlete na profit. Sisi sasa lazima mlete sasa, si hati peke yangu, hata ya Kalonzo. And mimi ni kama legend. You're trying kunionga ati Raila and retire. Siendi ng'o. Mimi ni kama legend, kama vile Pepe Kalle. Eh? Nisikia mwingine, legend like Roger Milla. Eh? Roger Milla, ting, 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 ting. Roger Milla, ting, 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 ting. The music will never fade away. Eh? Mimi ni kama a legend like John the sorry, not the Matthew, John Travolta. The last legend I want to mention, maybe ni kama legend like Haile Selassie, Bobo Shanti Rasta Bombo Clutch Boom. I will never fade away. Hiyo pesa nimewachia wafanye nayo biashara, lakini it will be back. Sio tusema ati oh, Raila Odinga amefanya sijui nini, wache wafanye biashara. Kama kuna maneno mengine. Iko maneno. Hata mkitaka kwenda kununua nayo laptop, jua it is doubling in a double digit. Sasa sawa. I think those are the issues that we discuss much. Is there any issue? Is there any issue? There's no issue. So, media of the fraternity, thank you very much, and welcome to my current home. Yes.
Wale watu wa media wenye wanataka kukula, kuna chai, kuna mkate. Kwa maura wa wanaume ni upande, kwa maura wa wasichana ni upande. Mnaweza jisaidia. Yes, yes.
Yes.
Nyinyi wawili bebeni.
Yes, thank you very much.
Sisi wote tuliitwa kati tunapokukunywa tuingie kabisa na tuingie. Sisi wote tuliitwa tukakule.
Mwagi wa nyama.
Hata nyinyi mkule kidogo.
Mwagi wa nyama.
Hiyo umejua nimemwagia mababu.
Unakuwa na mababu na uko chini.
Babu yangu nisipomwaga hii kitu hainishiki.
You are very down to earth. Mwagi wa nyama.
Sisi wote tuliitwa tukaende.
Mwagi wa nyama.
Sema, sema, sema.
Come here. Nakuuliza aje wewe, kwani unataka tuitishe nyama mara ngapi kwa hii dunia?
Unajua huyu lazima ukitaka kumuita unamuita mara mingi.
Uko na mara ya ng'ombe ngapi? Tuletee mara kama ng'ombe kama nne hivi.
We sio mara, si, mimi sikulagi matumbo. Unamuita mara kwa mara, mara kwa mara.
Oh.
Sasa wazee, tuko na kashida kadogo.
Zingine ngoja.
Tuko na kashida kadogo. Unajua makaa ilinyeshewa jana. Sasa moto inawaka pole pole. Utupatie dakika 10 naleta nyama.
Siweke kuni.
Naleta nyama dakika 10, dakika 10 naleta nyama.
Na weke pilipili ile unasikia ukiwa Kariobangi na ulimi kwa hapa. Umesikia?
Ile pilipili ulimi nasikia pali na uko hapa. Usiweke ile pilipili nasikia ati pilipili iko hapa na ulimi iko hapa.
Alienda.
Alienda.
Alishaenda.
Sasa nilikuwa nakwambia.
Kabla uniambie sasa mimi nikwambie. Nilikutana na huyo mtu, unajua nienda kufanya kazi hapo nikakatwa vidole. Sasa nikakutana na yeye. Nikampiga slap. Pa!
Atupiga ni da.
Nikampiga slap. Pa! Akasikia ni kama ni ngumi, kumbe ni mikono, ni vidole si. Nikamwambia wewe, mali nitakusikia. Utajua mimi ni nani.
Yaani nimepiga kukutia mkono yako imekaa namna hii.
Ni vidole zilikatwa.
Mikono inaitwa vidole zilishrink. Vidole zilishrink.
Kushilingi ni kufanya nini?
Ni nini?
Kupepea.
Kupepea. Tuliitwa tuende tukule nyama.
Lakini unajua walikuwa watu wangapi?
Watu wangapi? Wawili.
Hawa ni watatu. Ni vidole zangu zimenini.
Ni vidole ndio baya.
Walikuwa watatu. Hizo dakika 10 zimeisha.
Si nikuongezea haka kanaitwa ka kill flash. Nikuongezea ka kill flash.
Hapana, nitajininia bwana.
Utajinia.
We Mwagi, Mwagi wenyewe. Mwagi wenyewe mnyam.
Inakuja sasa, sasa ndio inakuja.
Wale gari.
Kwani hiyo nyama ulikuwa umeenda kutafuta kinugi?
Wacha kelele mingi wewe.
Jote kinuki kiama iko kilo kuna kwa na nyama mingi.
Oh.
Sawa.
Tuliitwa tukakule mai. Kamekuja.
Wazee.
Wazee ni wewe.
Ndio hiyo.
Na Mwagi haunanga tabia.
Hey, ni wewe umenunua nyama ama ni sisi tumenunua?
Ulipewa kila kitu kanyimwa Mwagi.
We. Washa hiyo. Kwani unafikiria sisi ni Red Cross?
Nyama sio ile ya kujaa nini?
Kwenda huko.
Angalia huyo.
Utapata shida kuni.
Habari mabrata.
Hey, sasa we hata nilikuwa nakuona ulikuwa umekaa kwa counter.
Right on time. Yes.
Umeamua kukuja na hapa kwa counter.
Najua nilikuweko tu pande ile. Nikasema nikuja niwasalimie.
Leta kaugali.
Najua kuna haja mseme wabula na kuanga ati mchayo na salamu.
Ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Make a difference.
Nimengoja.
Ni sisi tumekuja kusalimia mani nyama.
Si nyinyi wote pale.
Wajua nilikuwa namuona amekalia kwa counter.
Nyinyi na nyama. Niko karibu.
Wacha nikuambie, we, hii nyama ilikuwa ni ya wenyewe.
Counted.
Kwani umekuja na sahani yako kama mtoto ya Nerea? Wewe tafadhali, kila mtu anakujaga na sahani yake.
Pana,
Hapa hujakuja na sahani yako.
msiniringieko tu na nyama.
Ah, bwana, lazima tulike.
Hatutakuligieko ndugu yangu, nakuja umekodoa macho, yani hata uone kitu gani, sahani ya nyama tu naona.
Mimi nimemwona kwa kanda anakunywa peke yake kule.
Si nyama ni ya ng'ombe.
Enda ucheze na madodo pale nje ukuje. Unajifanyaga.
Nakwambia Mwaki wa manyama, leo hapa nimekupatia bonus.
Na mimi nimekupatia bug point.
Mimi hakuna kitu nimekupatia.
Bila kuambia kama ungekuwa unapika namna hii hata kwangu ningehama.
Ningekuandika kama house boy. Mimi nakwambia ningekuwa na vidole tu.
Siache basi nimalizie kasuku.
Wewe.
Niseme nimefanya.
Wafanya hivi ndugu yangu, malizia story uende baada ya kasuku. Malizia tu story ujitoe, jipe.
Mnakataa na kila kitu, nyama kila kitu.
Jipe.
Umechinjwa wapi ukai nyama ikapikwa wewe? Umechinjwa wapi?
Ah, kuchijo.
Umechinjwa na umechinjwa wapi?
Utakunywa kazubu?
Bana, malizia tu.
Wewe huko umelipia hii kitu.
Wewe fanya hivi, malizia story tu, jipatie tu.
Wewe sikia harufu.
Jipatie tu. Unatoa sauti mbaya.
Wewe sikia harufu. Wakiwa manyama.
Yako tu nyama mwezi mkawa.
Wewe toothpick.
Ulikuwa unataka kufanya nini?
Muko sawa?
Sisi tuko sawa Mwaki.
Sawa.
Mwaki.
Wakile mimi.
Santi, kazi mzuri.
Tuko sawa.
We mwasi, kwani umepeka watu wa mapesa zangu nini pa?
Si nyama tu ya kawaida.
Nyama gani ya kawaida?
Si nyama ya punda. Yeah?
Tumekula nyama ya punda.
Nyama ya punda.
Hata tumekula kilo ngapi?
Ndugu yangu, tumekula kilo 4 ya punda, tume break the record.
Sasa
Kulaga vako.
Alafu ngoja kidogo. Badala ya sisi wote tukue punda. Wewe chukua hiyo kuwe punda mimi ya. Na mimi ukue zebra, mimi nikuwe punda.
mimi nakuambia hapa Nakuru kwetu, gavana alisema nyama ya punda imekubalika, hata tumepeleka mpaka China.
Completely. Sawa.
Wakiwa mapunda
Kabisa.
Kwa hivyo
manyama.
Kabisa. Yeah.
usistuke.
Sasa utakuwa nyangiwa mapunda.
Ndio hiyo, kula hiyo Mwaki.
Kazi mzuri.
Mwaki kula kula hiyo Mwaki.
Hiyo ni nini?
Ile takuwa asante. Asante sana.
Hata mimi Mwangi.
Ah.
Kula hiyo.
Eh.
Yaani asante.
Ngoja kidogo. Unafikiri
We mwasi.
unafikiria vile nafikiria?
Mwasi. Si unipea ndege pia mimi nibebe.
Kulaga vako. Kulaga vako wewe. Wachanga hizo mingi.
Eh?
Nakuletea.